Hatimaye uwekezaji wa bilioni 234 utaanza kutengeneza upya tabasamu la watumiaji wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi na Barack Obama jijini Dar es Salaam baada ya kukamilika kwa daraja la Tanzanite. Shughuli za matengenezo ya kumaliza mradi huo kwa sasa zinaelekea ukingoni na serikali inasubiriwa tu kwa hamu kubwa kufungua rasmi daraja hilo lililotarajiwa kuanza kutumika Disemba mwaka jana. Daraja hilo lenye urefu wa kilomita 1.3 litaanza kwa njia nne za magari na njia mbili za watembea kwa miguu. Limejengwa pamoja na barabara unganishi zenye jumla ya kilomita 5.2. Mwananchi Digital imekuandalia mambo manne yanayohusisha umuhimu wa daraja hilo katika muktadha wa kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa jiji hilo. Kwanza kabisa, daraja hilo limetumia miezi 36 kukamilika ujenzi wake na lilianza kujengwa miezi michache baada ya kuanza kutumika daraja la Mfugale lililopo Tazara. Litakuwa la pili kwa urefu likitanguliwa na la JP Magufuli Bridge Kigongo Busisi. Hatua hiyo ni mwendelezo wa kazi za Rais Samia Suluhu Hassan katika kuenzi ndoto za hayati John Magufuli aliyetamani kulibadili jiji la Dar es Salaam katika ramani ya Afrika. Jambo la pili, daraja hilo litakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya magari 45,000 kwa siku, hatua itakayochagiza upumuaji katika msongamano wa magari yanayopita katika daraja la zamani la Salenda. Kwa wenyeji wa jiji hilo, daraja hilo litapita baharini kwa kuunganisha ufukwe wa Koko na hospitali ya Aga Khan pembezoni mwa daraja la zamani la Salenda. Tatu, daraja hilo lina uwezo wa kubeba tani 180 kwa wakati mmoja, wakati umbali wake wa kilomita 1.3 na upana wa mita 20.5. Tayari barabara nne za magari juu na mbili za watembea kwa miguu zimekamilika. Nne ni daraja la kisasa linalotambuliwa kitaalamu kama extra dosed, na mradi huo ulikuwa sehemu ya mradi wa mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi kati ya Korea ya Kusini na Tanzania. Kwa sasa wakazi wa jiji hilo wanasubiri kupokea mradi huo utakaowaondoa kwenye kero ya foleni inayodumaza shughuli nyingi za kiuchumi. Wanufaika wakubwa ni kundi la wanaoingia na kutoka, hususan maeneo ya Oysterbay, Kinondoni, Masaki, Mwenge na Mikocheni. Hata hivyo, serikali bado ina safari ndefu ya kukabiliana na changamoto za msongamano wa foleni unaoelemea kasi ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.